18. Kila mtu asimame. Shemasi, wakati huu sasa unaacha watu, tunaanza soma neno. Msiruhusu tena mtu mwana kae na bi kuikala mbele. Hapana kakaratasi. Tusome pamoja. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Genèse chapitre 41, verset 38. Genèse 41, verset 38. Moja, mbili, tatu, tusome. Sauti, tusome na sauti. 1, 2, 3. Trouverons-nous un homme comme celui-ci, ayant en lui l'esprit de Dieu? Amen. Kiswahili nasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Shuka chini. 39 nasema nini? Et Pharaon dit à Joseph, puisque Dieu t'a fait connaître toutes ces choses, il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Vile Mungu anakufanya ujue hii mambo yote, hakuna mwenye iko na akili au mwenye iko na heshima, hekima. Mungu akupe fasi yenye haiko yako. Sema inawezekana. Kaa kwa kiti cha muujiza. Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Hii somo haitabariki watu wote, lakini itabariki mtu mwenye iko na avenir. Somo yetu nasema il n'est pas bon que l'homme soit seul. Si vema mtu akae peke yake. Nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. That is too much. Si vema. Eske mtu alikuwa peke yake ndani ya bustani ya Eden? Mungu alikuwa na mtu, na Biblia inasema Mungu alikuwa anamtembelea usiku na mchana. Walikuwa wanazungumza Adamu na Mungu, lakini ingalao Mungu alikuwa na mtu, Mungu anasema si vema mtu akae peke yake. Manake uwepo wa Mungu kwa maisha yako haiwezi maliza besoin wala valeur ya mwanadamu kwa maisha yako. Unaweza kuwa tu na Mungu na unaokoka, na Mungu anasema si vema mtu akae peke yake. Swali ni sasa, peke yangu namna gani wakati Mungu kila wakati tuko pamoja? Hii inasumbua sana watu wanaojidai kumjua Mungu. Sijali na chochote cha dunia hii, Mungu ni pamoja nami, Bwana ananijua, sihangaikie binadamu, lakini Bwana anasema si vema. Kisima ya Betsaida, maji ilikuwa, Mungu alikuwa, lakini huyu jamaa akasema sina mtu wa kuniweka majini. Sasa Mungu anashuka saa zote kuchemsha maji malaika, na kisima kiko, kwa nini hajapona? Ni kwa sababu yupo jinsi Adamu alikuwa ndani ya bustani ya Eden. Mungu yupo, lakini kuko mtu mwenye hayupo. Na hii ikaleta kauli ya kusema It is not good for man to be alone. Si vema mtu akuwe peke yake. Sasa unaweza sema najivunia Roho Mtakatifu, najivunia wokovu, najivunia upako, lakini Mungu anasema si vema mtu akae peke yake. Fasi moja tu kwenye mtu anakaa peke yake ni mkaburi. Lakini dunia hii una lazima ya watu. Jambo la kufuata, Adamu alikuwa na dhahabu ndani ya bustani ya Edeni. Adamu alikuwa na manyama bustani ya Edeni. Lakini hata utajiri wa aina gani, Mungu anasema si vema mtu akae peke yake. Nitamfanyizia msaidizi anayefanana naye. Nimetafakari hii neno wakati nimekaa pale na nikaona tumekwama sana. Hakukukua ufalme ambao ilikuwa na nguvu mdunia kama ufalme wa Misri. Egypte ilikuwa na puissance mu domaine zote. Ekonomi ilikuwa stable, walikuwa na armée ilikuwa forte, magari yawezi ukaihesabu, mpaka wakaanza kumuita Farao joka, na wengine mpaka wakaanza kumwabudu Farao, wakajua huyu ni Mungu. Lakini katika vyote Farao alivyokuwa navyo, anasema tupate wapi mtu mwingine kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, akili na hekima ziko pamoja naye, tupate wapi? Sasa nikimwambia Farao, si pesa unazo, ufalme unao, kwa nini unaweza sema tupate wapi mtu kama huyu? Sikiliza, kuna kijana ameniambia juzi, niko tu nahitaji Mungu anipe mali ya kuoa na nioe. Sisi nikamwambia mali ya kuoa haikosekanaki, lakini mwanamke wa kuoa ndio kazi. Mali ya kuoa iko tu. Farao ufalme anao, pesa anazo, lakini anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Manake katika ufalme wa Farao alikuwa kama Mungu ndani ya bustani ya Edeni, au niseme alikuwa kama Adamu ndani ya bustani ya Edeni, ambayo kila kitu kilikuwa pamoja naye, lakini hakuwa na msaidizi. Na anatambua hiki kitu, anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tumpate wapi? Geukia ndugu yako mwambie utakuwa na lazima ya mtu tu. Jeremie chapitre 5 verset 1. Mungu anaambia Jeremie, wende uzunguke zunguke kwenye mitaa unitafutie mtu mwenye moyo mkunjufu iko ndani yake. Mungu naye mbinguni iko na besoin ya mtu. Mungu ambaye iko na kapasite zote. Mungu ambaye anaweza fanya vyote. Anasema wewe ndo mtafute mtu. Kama Mungu alimtafuta mtu, itakuwaje wewe? Diskuru ya Goliath ilikuwa ya madharau, lakini ilikuwa fondée. Goliath anasema hivi, mtafute mtu kule kwenye mko, mumlete huku tupigane naye. Akinipiga nitawatumikia na ndugu zetu watawatumikia, lakini tukimpiga mtatumikia. Mtafute mtu mmoja mlete hapa. Samuel wa kwanza sura 17. Mtu gani huyu anahitajika?
Msaidizi gani huyu anahitajika? Sikiliza nikupatie vitu vidogo vitakubariki. Ahadi inakuja kwa kiroho, lakini utimilifu wa ahadi unapitia mtu fulani ili ahadi itimiliki. Karibu ahadi zote za Biblia zinapaswa pita kwa njia ya mtu fulani. Promesse ya kutosha Israel ilipia kwa njia ya Prophet Moise, lakini accomplissement ya kuwaingiza katika nchi ya Kanani haiko tena prophète aliwaingiza, lakini Josué aliwaingiza. Lui, ce n'était pas un prophète, c'était un soldat. Prophétie ya promesse inakia kupitia prophète, lakini accomplissement inafikaka kupitia vita tena mtu fulani. Ahadi za Mungu za mingi mu maisha yako na uyayua ishi na watu, utakufa nazo, parce que zitatimilika kupitia watu fulani. Iko very easy kuielewa. Wakati yenye iko anasema Farao, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Haiko Farao ye peke njo anaweza sema vile. Muroho ya Yusufu naye iko nasema, na mie nipate wapi mtu kama huyu papa mwana nitosha mu prison na anipe ufalme? Manake kila mtu unayemsaidia usijiweke juu kufikiria wewe njo uko mwisho, na yeye ndani yake mna kitu amekusaidia nacho. Nafikiri niko natengeneza vitu hapo, na hii kitu ya leo hutasahau maisha yako yote. Kuna watu tunatumikisha juu ya trois choses. Sema compétence, disponibilité, confiance. Rudilia, sema compétence, disponibilité, confiance. Auyaona kuna mtu namtumikisha parce que c'est une personne compétente, lakini ukimwangalia vizuri hauna confiance naye. Na kuna mtu unamwangalia haiko compétent, mais uko na confiance naye. Na kuna mtu unamtumikisha si kwa sababu uko na confiance naye wala iko compétent, lakini unamtumikisha kwa sababu iko disponible. Est-ce que mko nanisikia vizuri? Hautumike naye kwa sababu hauishi naye, haupendi kwa sababu anastahili, na unasema iko tu disponible. Mais kuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa iko na compétence, iko disponible na uko na confiance naye, njo huyu tumutoshe, parce que mara mingi mtu mwenye iko na compétence akwake disponible. Mara mingi mtu mwenye uko na confiance naye mara mingi akwake na compétence. Hii tu kusema mimi napendaka viwa kiana sana na mkutane ni wa adabu na wa kushuka, iko neema. Kuko tu fie mwenye sura yake juu naharibisha maisha yake, ile tu kujiona mkio afanye, anatia kioo nyuma huko, anaangalia huko, asa akitaka aende mwingine atakuya. Wakati roi anaweza sema tupate wapi mtu mwingine kama huyu? Manake roi aliwaza sana. Okay, ile labda myasikia niingie kwa chini kidogo. Mfalme Ahasuero anasema mwende munitafutie binti. Huyu binti akwe na hali tatu. Ya kwanza awe mrembo, ya pili awe bikira.
Ya tatu ile iko obligation, manake inapaswa kuwa ni mtu wa royaume yake, hapana femme étrangère. Sasa mrembo wa sura kubakia bikira ndio inawezekana, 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 lakini haiko rahisi. Kama Farao anaweza sema tupate wapi mtu kama huyu? Manake Farao amezunguka. Haujawahi ona huko dada tu unasema, ah, mimi napenda garçon mwatu mwatakuwa bogar, unampata bien bogar na anakudrague bien. Mnasikia maideni kiwerewere. Sasa mbona nilikuwa natafuta wa hivi? Mimi nampata lakini kuko benye haenezi. Unakiona mwenye hana critères zako, jo unakutana iko na compétence za hatari. Jo unakaa unarudia nyuma unasema nifanye namna gani? Haiko zambi sana kutafuta tafuta kama uyapata. Papa Maombi anadeklaraka hapa, anasema aseme hautaruka tu utarukaruka. Na mimi nasema hautatafuta tu. Papa Maombi, Papa Maombi. Ambia ndugu yako pesa haiko shida, mtu ndio tatizo. Mwambie ndoa haiko shida, mtu. Asikia mwalimu uko naongea vizuri kabisa. Ayo na wanachia mtu aimbishe na hiyo imba, amejua anaonekana tu. Sasa attention kukuwa disponible na una compétence utatukaniwa. Juu inakuwa mavitu moya ya ovyo, mtu mwenye ayue kitu anaipenda sana. Ndio maana hii dimanche ya leo ni ya kufungulana kichwa. Erreur ya kwanza yenye iliua humanité ni Ada kupata msaidizi, mwanawaza ni msaidizi wake, kumbe ni wa shetani. Siayuaka kama Eva alikiasaidia Adamu kunini. Siayuaka mimi na kama alisaidia shetani kuangusha Adamu. Unayo ukichagula msaidizi wa mubaya, fanya hangi. Ukichagula msaidizi wa mubaya, omona bakia gisi ulikuwaka. Hata ukitia mtu wa kazi wa mubaya munyumba, inaweza kuwa mlango ya sumu au mlango ya kutangaza habari za nyumba au mlango ya kufundisha watoto uchawi. Ni vitu vyenye watu hawajuaki. Omwe huyu tu kama uko we peke kuliko ukonte kwa mtu mwenye. Ukiweka sécurité wa mwizi kumulango, donc unaongeza insécurité totale. Mimi nataoa juu stress inanisumbua, kisha unaenda oa infidèle wala mulozi. Hautakuwa tu na stress, utakuwa kuwa. Ndio maana mdunia saa moja ifo kurudia nyuma kidogo. Unaangalia, ah, huyu mtu iko na compétence oui, mais sina confiance naye. Angalia, oh, naye huyu mimi naweza kuwa na confiance naye mais hana compétence. Mais angalia, kuna wakati wanatumikishaka mtu mwenye hana compétence kama tuko na confiance naye. Mais kuna mtu anaweza kuwa na compétence zote, mais juu hauna confiance naye, unasema akufie kwa atakufie. Na Mungu ni vile. Mais ces trois choses iko possible kuwa nayo. Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Si vema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Swali yangu ni hii, waye? Waye? Parce que Farao hana crise ya watu, watu wanayala, lakini Farao hana mtu.
Huyu. Kama ule ndugu anasema pale kwa kisima ya Betsaida, anasema sina mtu wa kuniweka majini. Watu ninao, tunakula nao, tunapiga story, lakini sasa wa kuniweka majini sina. Ni kama ile kitu nazungumza mara mingi, walipokaribia maji ya Mara, rangi ilifanana maji na wakaikunywa kwa kiu, lakini machungu wakasema hii maji si mazuri kwa kunywa, lakini si wangifua na wanginao hata mikono, lakini si mazuri kwa kunywa. Hii kanisa ya Jehova Nisi, Mungu atatubeba mbali, lakini sasa tutakuwa na muda mrefu wa kuanza kuwafundisha na kutengenezana vizuri. Kitu cha kwanza kitafanya wakutafute kote kwenye ulienda ni kujitahidi kukua kama wewe. Manake ni kujikaza, unakuwa na specialite moja yenye unawezaka. Ni kujikaza kwa, sijui Mungu ananisikia vizuri hapa. Manake watu wanajua tu kama tukitafuta fulani tunaweza ita huyu na atafanya hii kazi. Kukua kama wewe. Unajua kuna waimbaji wanaimba lakini unasema ah, watu wanaimba lakini kama huyu. No. Sasa ukiimba saa Bahati Bukuku, siku tunamwalika utaimba tena. Ukiimba saa Rose Muhando, tukiita Rose Muhando, ambia ndugu yako jikaze ukue kama wewe. Est-ce que ile terme inasikilikana vizuri? You must be like you. Watu wanajua kuna wahubiri lakini kama huyu. Hautaogopaka chochote siku unajijua unaweza nini. Na hautakuwa na jalousie, na hautakuwa na besoin ya macompetition siku utaiwaka hii mimi naiwezaka. Banaweza kupanga hata kuimbisha wala kuhubiri na unasema siko muhubiri. Parce mtu anaweza acha kitanda kwake tena kesi nzia mkanisa. Sijui kama inaluma ile, lakini itawasaidia sana. Oh, na mimi niko najisikia tu hamu ya kuimbisha. Haiko vya hamu. Hivi ni vya kuitwa. Mtu mwenye anayua imba, hana hata besoin kwanza haki kwanza kwa intimidate ba musicien. Anaya tu kama mimi na tuanza imba watafata tu na sauti iko tu sawa sawa. Ni mtu mwenye ajua kwanza anakohola. Et par après anaangalia muziki. Kisha anaanza maexcuse. Grippe inatusumbua hii siku. Na aba njo wanapiganiaka macheo. Mtu mwenye iko na competence apigani yake cheo, bana mtafutaka. Yokia ndugu yako mwambie jikaze ukuwe wei. Unajua mwanamke mweusi Mungu alishaka mtayarishia bwana mwatampendaka na ile rangi. Akiichubula anapoteza bwana wa destin yake, wa destiny yake. Wa manchoko wote samahani. Samahani kwa hilo ndugu zangu wa nchoko, lakini mmeshapoteza aliyetengenezwa kwa ajili yako. Kwa sababu kibaya nchoko hata uipagale ae hautazala mtoto wa mwekundu. Nchoko haingie mudamu. Fie mwenye iko na tae tu ya kabambi hata anatembea ae tae yo peke na itika haina shida. Sasa kama unataka kufanya sasa mwenye uko nao na hauna unakuwa sasa siafu. Watu wanasema huyu walimuloga.
Mtu tu mrefu akitembea na ni mrefu, c'est normal, mais uko mfupi kisha kuna hivi. Utavunjika. Wewe jikaze ukuwe tu sawa wewe. Kama baraka yako itafika, itakuwa tu gisi uko pale sawa wewe. Bya Mungu haiko vya kupostule. Haiko concurrence. Mwenzako akikushinda neema, utukufu irudilie Bwana. Mwenzako akiendelea, utukufu irudilie Bwana. Jambo la pili likubwa sana litakalo kusaidia, ujikaze sana kote kwenye utafikaka, usiende faidia lakini ulete faida. Usiende profite. Fasi kwenye una profite sana, heshima haikuwake. Mais fasi kunaongeza un plus, heshima inakuwaka. Biblia haite Eva mwanamke. Biblia inamuita msaidizi. Biblia haijue wa Kristu, ni wapagani waliita watu wa Kristu Antiokia. Biblia inajua ninyi ni wafanyakazi. Fika kipindi yenye unajua mwai ndoa niko na pare yangu, mwai kanisa muko pare yangu, mwai relation yangu muko pare yenye mimi naweza jivunia yako. Pana kusema kuzala ni pare yako, ni ya Mungu. Biblia inasema Mungu ndio analitaka batoto. Kwa nishazala batoto munane ndio mizizi yangu. Banaweza kuongola nayo. Banaongoa ile mizizi. Unajua kuko bwana mwamuza anataka ta mudivorce naye muachane, mesana kumbuka pare yako. Analomba huruma. Sasa mwache ile mahubiri ya zamani ase biko natujengea manyumba hii zote ni zetu. Masomo tena sitaendelesha, nimeokoka, biko nanisomea. Ahadi za Mungu niko nazo ni za mingi sana. Sihangaikie vyote vya ovyo. Kwa tu mtu Mungu asha prepare. Mungu hawezi prepare mtu juu yako na wewe peke hauko prepare juu yake. Utabakia vile na utakufa. Na Mungu hatabadilika. Mungu anaweza kukuua na kisha tunamhubiri kukilio yako. Na hautafufuka. Ukituambia oh, mwachie pale. Jambo la tatu, jikaze kwa nguvu ukuwe na competence. Sijui kwa Kifaransa inaweza kuwa matatizo, Waingereza wanaijua. Unajua nilikuwa Kinshasa nafika Lubumbashi, kuna pastor mmoja amenipokea, Apotre Ngali, yeye ni mhubiri mzuri kweli. Ni pale anaomba mtumishi wa Mungu Alkambumba. Fika nikahubiri. Pale waliponiweka kakuja watu wa radio wanasema, Apostle, tulisikia huko huko. Ndio tunakusema ufike kwenye radio yetu kwa sababu mahubiri yako inazunguka mahali pote hapa. Nikaenda kwenye radio kuhubiri na ilikuwa veille ya voyage yangu. Nikaanza kuhubiri polepole, watu wakaanza ita. Nilipomaliza kuhubiri nikatoka nje ya radio kwa etage, watu walishayala pale ku salle d'attente, walikuwa wanafata, wanatoka kunyumba zao, wanasema mimi nakuja tu kukuona baba, sura yako baba, hakuna vitu, sura yako tu baba.
Na makuta hii mimi nakuletea. Mimi nikatale makuta kabisa. Papa usiende. Tubakilie huku kabisa uanze kazi. Kujijua ni kitu kikubwa. Niulizie ndugu yako, mwambie apare masomo unajua nini? Unajua usiendelee kujivunia vunia sana français. Isha kuwa trop. Garçon usijivunie sana mimi nayo ongea na banamuke. Kuko sababu mwanamke asikie maneno tena, surtout kama iko njala. Hata unakia mwambia je t'aime na kwambia acha misa ya ovyo, je t'aime nini? Njala njoo inapanda mwanamke mpaka hapa. Usijivune generation ya leo tena haiko ya kujivunia mwili. Oh, mimi mwili yangu mie dada, bwanangu juu ya mwili. No, ile ni vitu ya zamani. Ile mwili nayo ile kuna kazi mingi kama mtu akukula. Ndio maana unapashwa jua kuko venye niko kale mwavyo. Quatrième chose. Jitahidi kwa vyovyote vile kuwa disponible fasi kwa wanajua valeur yako. Parce que disponibilité kwenye bajue valeur yako inaongeza madharau. Est-ce que tuko pamoja? Usijifanye saa mwenye hawezi kamatika. Ça fait du bien, uko na fiancé yako unamwambia chérie kuna besoin ukoona mu 40 minutes, 28 minutes alishaota. Unamwambia Zaina ndakuoa. Uko naambia mtu jo vile niko na besoin yako chérie tuonane saa. Saa mimi napanda moto. Depuis ulimpatia rendez-vous na 8h, anakia na 19h40. Si mlozi huyu. Haiko disponible. Wakati fulani disponibilité inasemaka kushinda hata maneno. Vous savez, mu communication kuko ma problème ya mji wake. Mu communication kuko communication zamani, na sisi watu wa zamani tulikuwa naandika barua. Unaandika unasema tarehe, shabaha ya barua hii kwa mpenzi Fatuma. Watu wa zamani wanakumbuka, eh? Tulikuwa naandika barua. Sisi ni wazima kwa mapenzi ya Bwana, ya kwenu ni je? Unaandika barua. Na ile zamani sawa na kutumia barua ya fiancé yako. Unaitia kuroho. Mpaka unaanza lia na barua ya masumbe. Mu communication kuko communication yenye inaweza pita ku téléphone, mais communication ya mubaya mu yote yenye uevite ni message. Parce que message haina son. Mtu tunaweza tu kuandikia, mbona iko saa ndugu yangu? Mwakili yake na sauti tu ya polepole. Mbona iko saa ndugu yangu ulishaharibika? Sasa unasema sema. Manake nishaharibika. Kuko ma communication yenye kuko ma fiancé, ma fiançailles za mingi, kuko ma relation za mingi zilisha ya message. Message inakuya unaisoma muimere yenye ulikuwa amu. Kuko zingine zinaomba muitane ku telefone, mais kuko ingine naomba muikale fasi moja. Sasa usijijake mtu mubaya na muyaikalaka naye fasi moja. Mungu alituma ma message mu dunia, tuma ma message. Dunia haikuokokaka. Tuma ma message ba prophète. Mungu alituita kwa telefone mpaka unasema muniite nitaitika. Nitaonesha. Tunaita wapi? Atupatana. Siku alishuka ye peke anakuya hapa, watu wanaongea naye. Kuna vitu vinaomba disponibilité. Si quelqu'un t'aime, il doit être disponible uniquement pour toi. Disponible. Mungu aliacha mbingu Kashuka kwa ajili yetu. Ambia ndugu yako, mwambie kwa disponible kwenye unajua Mungu alikuleta. Hauna hata besoin ya kujua kilite itakuwa yeye. Napaswa tujua kama kila siku il faut nikuwe disponible en présence ya Bwana. Kuko batu juu ya disponibilité yabo balipataka baraka. Tupate wapi mtu mwingine kama huyu mwenye roho wa Bwana? Kwa sababu Mungu amekufunulia haya yote, wewe utaisimamia. Ingekuwa Yusufu wa leo angesema, balikwambia sina kazi, juu nisimamie kazi yenu, na yeye unataka nipatie ile kazi nisimamie. Eske hamna mwingine ministre mwana kwake mwa ile kazi? Taki mavita na batu utakufa. Mudunia hata hautaki mavita na watu, batu watataka mavita na wewe. Tia kichwa. Sitakaki yangu ma problem. Mwa hii tunaishi ya mwa hii dunia. Utakuwa unapata ma problem na ujue kwenye zilianzia ni wapi. Uko tayari Yusufu na papa? Ile ni question yako niuliza. I'm ready, niko tayari sai. Nafikiri waliambia tu mweko kwa ile kitu unaweza acha. Mwenye fasi alifika. Na Yusufu akakuwa pale. Mwa hii kazi ya Mungu, Mungu akitaka kukuinua anakutiaka muroho ya baba yako. Sai Josaphat, le pasteur Josaphat iko Butembo, iko na bouger Butembo. Bilemba inatembea. Prophet Moses saizi iko Kisangani. Kule Lubutu iko naandaa kazi, nguvu ya Mungu inafanyika. Ndugu Fabrice mlikuwa muone alikuwa Uvira kule. Kazi ya Mungu inapanda. Kesho na mtu anaenda Kinshasa anazunguruka. Siku zenye ziko mbele hapo. Ni kwa sababu wanajipenyeza mroho ya baba. Josaphat alikuwa na ministere yake akaiacha juu ya Jehova Nisi. Na depo aliachaka hayaendaka tena fasi ingine. Plus ya 8 à 9 ans. Tunaomba na wewe mko mwingine chumba ya maombi. Sina confiance na wewe, hata yapata hapa. Hata yapata hapa. Tuko tu Jehova Nisi juu ya parole, parole. Mais la parole c'est Dieu lui-même. Hakuna prophétie inashinda parole. Mungu alitupatia parole, akatupatia prophétie, akatupatia miracle. Sina confiance na wewe. Mtu wote mwenye anakukomparaka na mtu mwingine atakuacha juu ya mtu mwingine. Nilipenda mafundisho ya mtumishi wa Mungu Delphin hapa alifundisha Wampanga, anasema hivi. Mtoto wa mtu wa kiroho anafundishaka sa baba yake. Na Yesu akasema sitawaambia vingine isipokuwa vyenye baba yangu aliniambia niwaambie. C'est simple. Pana nyie uko na baba munane, ku YouTube uko na baba, ku Facebook uko na baba, mu quartier uko na baba. Basi fulani njoo unachanga maneno yangu Mungu ananipa, anatia mkinywa changu na ile unaleta haifanani. Kwani maandiko nasema kanisa ikadumu kwa fundisho la mitume. Walikaa na ilikuwa fondement ya Israeli. Mungu anajua sababu gani alitaka miguu yako hapa. Zone prophétique yote ya mtu ni fasi ya vita, ni fasi ya ukata tamaa, ni fasi ya kusema ni abandonné. Niliwaambia maombi jana, kule walipokuwa Misri wa Israeli walikuwa na vita? Hakuna vita. Walipoingia Kanani mpaka leo wako na vita, lakini kuacha hawaachi, kwa sababu ni zone prophétique. Sasa wewe unafikiri siwezi kubelieve wewe wakati unachanga changa vitu hapa, siwezi kuamini hata ukuwe na competence ya namna gani. Nilikuwa kanisa moja Kinshasa nahubiri kwa kanisa ya Henri Papa. Henri Papa ni mwimbaji wa zamani, nafikiri hata ni mwimbaji mbele ya Atoms. Atoms leo ni pasteur, Henri Papa ni pasteur. Anaambia papa, nishaenda ma France, ma Europe, nishaenda wapi? J'ai eu des propositions. Watu wanasema acha ile kanisa yenu ukuye huko. Sasa nilikuwa fidèle kwa baba yangu Plus ya 20 ans niko kwa miguu yake. Mpaka leo ananiambia nifungule paroisse quelque part. Ukiona mtu wa pupa haendake fasi. Hawezi onesha disponibilité wakati baba wa kiroho iko present, mais nikisafiri hakuna chorale itaimba mkanisa. Sina confiance na watu ya vile. Sina nayo. Na nikipoteza confiance kwako, iko nguvu upate muujiza hapa. Kwani muujiza natokaka mkinywa na roho ya baba. Utafikiri ni mzaa. Unajua hata ufanye kitendo ya mzuri kwa mtu, kama ana confiance na wewe anaona mbaya. Fanya yote ukipata confiance kwa mtu usiipoteze. Hatuna besoin tukiimba dimanche batuone ba star. No, kuimba ni kumtumikia baba peke yake. Kama culte iko jeudi, niko disponible en présence ya Bwana. Ndio maana baada ya mamission takaa hapa siku za kutosha. Kuna watu Mungu atabadilisha, kuna watu Mungu atatosha hapa, na kuna watu Mungu ataleta. Kuko watu iko tu Mungu hata mkanisa iko naandikia message. Unaona ule mwanaenda toa kule ni mlozi. Unaona ule fulani ndakwambia yake. Unaona tusha yule maliste ya balozi yote mkanisa. Hawezi kalia jina ya mtu mutete na asikio limteta na kwenda confiance na wewe. Never. Hata Mungu wa mbinguni anakataa kile kitu. Kwa mwimbaji mmoja aliimba hapa siku moja zamani, sasa ni mwimbaji mzuri sana, kaimba vibaya. Kuniambia mbiro papa niombee sana. Naimba vibaya kwa nini? Naambia unatoka kanisa gani? Oh, kanisa fulani hivi. Nikamwombea Mungu akatoa. Siku moja akaniambia, oh papa unihurumie sana. Nilikuwa na kusema mbaya. Ulinisemaka sasa, tulisemaka mtu mzima haizi inuka inuka hivi kwa soko frima. Akasema ndio maana uliimba mbaya paski hawezi heshimika fasi kwa ushazarau. Ni kukufuru sana kuita mtu iko na madawa na yagusaka madawa. Unakufuru Roho Mtakatifu pasipo kujua. Iwe mtoto wa kiroho kote kwenye anaenda anapresentaka kwanza baba yake. Anampresente. Nilikuwa na mwimbaji mmoja kwa aeroport sana, nilienda Kinshasa, anaitwa Faveur Mkoko. Kuna mtoto wangu mmoja hapa anaimbaka sa Faveur Mkoko. Na aliimba nyimbo yake Jomima, nikampatia Faveur Mkoko. Sasa huyu anaimba saa iko Quest. Na mimi iko Quest Goma. Iko stable mkanisa, nasema iko stable mkanisa. Kasema hizi ni zawadi za kuchunga vizuri. Kwa sababu kuko mtu mwakiiwa kangazi kidogo anaanza sema siko tena wa ile ma niveau ya makanisa ya Kiswahili. Na hii ndio inafanya mnaomba miaka na hautapata kitu. Mimi naombaka pale mimi niko na profeti wangu quelque part. Siwezi kuamini wewe. Mungu aliponiita aliweka vitu vyake vyote ndani yangu. Hapa tunapata ushuhuda za kila aina. Farao banamuita mlozi, Farao ni mchawi. Joseph anatumika na Farao mchawi. Na hakuna siku Joseph alitrairi mchawi. Hakuna siku. Alikaa ile fasi na baraka zote za Joseph ilitoka mkinywa ya nani? Ya Farao. Mpaka maandiko nasema Joseph akakuwa baba wa kiroho wa Farao, akamuinfluence. Sisi hatuko wachawi wala hatuhitaji uchawi. Jitahidi kila kwenye utafika presence yako ikuwe remarkable. Bajue kuko mtu mwenye alifika. Usiwase kila mwaiko mwa kanisa manake hana droit ya kutoka mwa kanisa. No, wengine walivunjikaka moyo bakaishona tena na bakasimama.
Na Mungu anapoona mtu kama huyu, Mungu anakuwa anambariki ya makusudi. Ya makusudi. Kuna mtu nimeshaambia, nikamwambia ni garçon mtumishi, anambia wewe usiwaze mimi nakosa raison wewe ya kukufukuza. Niko na ile raison. Lakini niko na ufunuo juu yako. Niko na revelation juu yako. Kwa maisha ya kiroho haiko kurukaruka. Ni kujua mimi naweza leta nini kote kwenye mimi naweza enda. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Weka mkono juu, sema Jehova, Jehova. Si vema mtu akae peke yake. Nifanye wa maana ila kote kwenye nitaenda nifanikiwe. Shusha mkono. Sema compétence, confiance, disponibilité. Kamata kitu tatu tuombe Mungu, itakusaidia. Fabrice kuya huko. Ça c'est un bon exemple. Kuya huko. Fabrice anapagala parfum fulani na mimi peut-être sikupagala parfum. Kama tunakamatana hivi, ile harufu haitanikamata. Sitanikamata tu. Usaka kabwana kama kalikuwa kanajifunza bumbaraga, akapatia mwanamke bizu na mwanamke alipagala rouge. Papa na akasahau. Akia kunyumba milomo yote ishaivya. Njoo akamwambia nini ase bombo? Usineglijaki. Kila contact yenye utafanyaka na mtu fulani maisha, kuna kitu ya maana anaweza kuachia kwa maisha yako. Na ukiikamata maisha yako yanabadilika. Hakuna mtu mwenye Mungu ataruhusiaka ukutanane naye pour rien. Hakuna. Unaona wenzetu wa mabulaya kule wanamwambiaka tu habari ya fiancé, oh, aliukamataka mimi naye tuliachanaka, mais nishasikia Mungu anamsaidia naendelee. C'est comme ça chez les blancs. Ma pays kuévoluer. Habari ya France, ah, Mungu anashamsaidia mais mimi nilikuwa vraiment sikuwa na compétence ya kuishi naye. Mais niko naomba tena chance, peut-être Mungu akinisaidia tukutane naye tunaweza endelea. Jokes mzenu wanakatalanaka vile. Mais huku habari ya France, pepo mlozi akufe to azikiwe kwa na hata endelea nishamtia hapa magoti yangu. Mtumishi mmoja anamkatala, fia anamkatala, kisha ule fia anaolewa. Mtumishi anakia na sadaka mpaka mubiro, anapatia $50, papa, maadui zangu wasione raha. Na mimi naanza omba tu hivi, sijui ni nini. Njoo naambia maadui kani? Njoo anambia sisi yule fulani aliolewa asizalaki. Unaona hen? Franga singi irudishaka. Kaikamata mimi nikasema atazala. Et puis quelques jours après fille ana concevoir anazala. Njoo anita sasa Mungu alisikiaka maombi yangu wala kuisikiaka. Maombi ya roho mbaya haifanyake kitu. Parce que wewe Mungu angeangalia maovu yako wewe aungisimama mbele ya Mungu. Rudia fasi yako mtumishi. Tunapata confiance wapi? Tunaipata wakati tuko marafiki wa Roho Mtakatifu. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye Roho wa Mungu anakaa? Ndio njia ya kwanza ya confiance. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Jitahidi sana mu maisha yako. Hapana hii Roho Mtakatifu yuko unasingizia kurukaruka. No. Roho Mtakatifu ni Mungu mzima. C'est la divinité de Dieu vivant. Dieu d'abord c'est l'esprit. Ukikuwa na urafiki na Roho Mtakatifu, hata mtu alikukwaza, unasikiaka tena wewe ndio mulombe huruma. Parce que Roho Mtakatifu asikwazike ndani yako.
Roho Mtakatifu ni kitu ya kwanza inaleta confiance. Kitu cha pili kinaleta confiance, nasikitikia wale watu ambao hawako, ni kuhakikisha uko na mtu mwenye ukiongea naye chochote hautakisikia fasi nyingine. Inaleta confiance. Kuko tu mtu ukiongea naye na iko na kuenregistrer. Njo pale usijikonfie kwa mtu mwenye anajikonfiaka kwa mwingine, utakuwa unaweka hazina kumfuko ya adui bila kujua. Kitu ya tatu inaleta confiance kwa mtu ni kukuwa na kapasite ya kusoumettre mtu mu ma examen. Usipati yake mtu confiance na uyamtia mu mitihani. Watu mmoja wanasema usimshuhudie jirani na uyasafiri naye. Kukwaza ni zambi, lakini kuna mtu lazima akwazike njoo muyue. Kaso mwana kwaza fiancé yake, fiancé anakamata vumbi anajimwagia mkichwa, anatanyongola nywele. Tawa. Kaso anamwambia utaua tati yako, mimi na wewe. Vitu inaishia pale. Iko nguvu kujua mtu na yavimbana. Kuko mwakikwazika una regrete kumuyua, unasema njoo huyu. Na nasema ndasema vyote. Au anapasula venye iko navyo. Au anapigana. Na nimesikia mwingine, nimesema jana, anaenda jiua, anatoka ku 10e étage mpaka chini juu ya fiancé. Kitu ya tatu inaleta confiance ni kurespecter de petites choses, de petites consignes. Bubitu budogo budogo unaleta confiance. Iko nguvu sana uendelee kuamini mtu mwenye consigne anaivunja, consigne anaivunja. Hakutakuwa tena confiance. Nipate wapi mtu kama huyu? Endelea tu kusema mie hata niko mwele kanisa, siko mubyenu, hata niendelee kopere na maadui wa kanisa ni sawa, kila mtu na maisha yake. Ile laana yao utaipata wewe. Anasema hivi ule Rita anaambia Naomi, watu wako watakuwa watu wangu. Mwatashma unapaswa yua kama hii haiwezi furahisha huyu na hii inaweza furahisha huyu, ili uendelee naye vizuri. Sema confiance. Kitu ya kwanza inaleta competence ni kufanya découverte ya talent yako. Faut ujue talent yako na uanze maformation juu ya talent yako, na ujikaze ukuwe na mtu mwana kushinda ngazi. Il faut avoir quelqu'un mwana kudépasser. Kuna watu nisha soumettre mu discipline mwa kanisa, mimi na msuspendre pendant 6 mois. Nyia mjua hata na msuspendre haiko jua alifanya tu mabaya. Mimi natafuta nijue obéissance yake iko wapi. Na msuspension yake iko kila siku permanent présence ya Mungu. Kwa tu mtu ukisuspend, unajua mtu mwanapenda tu cheo, ile tu kumwambia hautatumika tena, anahama kanisa. Anahama kanisa. Basi mimi mkanisa ile yuko naambia mashemasi kule nyuma, iko na wapangia fasi bie. Mtu anasema mimi hawezi nitosha hapa. Na ingali tu kiti. Kule nyuma mwenye iko na droit kala kule nyuma ni mwenye alikia nyuma au mwenye iko na bebe. Me makiti ingali vide mkanisa wanaambia uende kule sasa, ah, mimi ni hapa. Il faut quand même mtu anakuwa na esprit ya kushuka mpresence ya Bwana. Ni exemple siko nao sur c'est un témoignage nilisikiaka. Protocole iko napanga watu mkanisa, anaambia watu waseme hivi fasi kungali vide, mtoke mwamie pale kungali vide. Bama ba moya kiporo ase mnakuwa bakosa adabu nyie, hatutatoka hapa. Protocole wakabaacha kitu kaenda tremblement ikaangukia hapo, wakakufa bote. Ni exemple nilisikiaka.
Muvi ifo ujikaze uongozewe, maisha ifo uongozewe. Kila mtu anaongozwaka maisha. Tufanye hivi, hakuna problem, mimi naweza ongozewa. Kama mtu hawezi ongozewa, hakuna kwenye unaweza ishi. Hata mtu mdogo njoo anakuongoza, itika maongozi. Est-ce que tunaelewana? Tushimame.